Life में
Niwakaribishe katika episodi ya pili ya bonge la burudani safi wanaita Muskuran, na hii ni sauti ya Mfalme Msati, baba la baba Simba, nikizidi kurindima vyema kabisa kutoka mbuga ya Kariakoo.
नहीं है। कितना बाबा के
E bwana, kumbuka niko na mzee mzima wanamuita Hassan Kasanga, mwite Bobu wa Kuzuka, lakini pia niko na mzee mzima wanamuita Jitu Baya, jitu jeusi kubwa la kwanza duniani, akizidi kukomesha pande zile za Uturuki taratibu bila kwere.
नाम से
Lakini pia niko sambamba na God White. E bwana, huyu ni wakala wetu mpendwa kabisa, muuzaji wa CD kutoka Red Lion, anapatikana Kariakoo hapo nje.
बोले
Unapofika kwake unapata huduma safi kabisa bila mashaka. Twende katika episodi ya pili hii hapa.
या तुम
Binti aliulizwa swali, alimuuliza mama huyu swali, aliyefanya haya yote ni nani mpaka inafikia hatua unaamua kuhatarisha maisha yako?
अगर माँ के नाम से पहचान होना नाजायज है तो
Na mama alimjibu vizuri, akamwambia kwamba jina lake la mtu huyu anaitwa Mukeshi. Baada ya kuelekea NGO office kwenda kutafuta msaada, akakosa msaada. Basi ndipo alipoamua aenda akajitupia katika mto ule ili afe. Lakini pia aliomba ajue picha ya mtu huyu ikoje. Akaambiwa mtu huyu ndo huyu hapa, anaitwa Mukeshi.
के पापा
Huyu ndo babake na Pihu. Akaambia subiri. Alichokifanya binti aliona apige ile picha. Wakati anapiga, mara ghafla simu ya bi mkubwa ikaingia. Kashampigia missed call zaidi ya 35. Nini?
कोई नहीं, पल दो पल के लिए हम हर कोई कमजोर पड़ जाते हैं।
Hamna? Anasema kabla sijaondoka nilitaka nikwambie jambo lakini usio na mashaka. Oh, Pihu umekuja?
ख्याल रखना है,
Akaambia kuwa makini sana mwangalie mama. Akaambia okay.
बनना है, क्या बनना
Nimeshakwambia wewe ni nani? Mimi ni strong girl. Akaambia okay basi hamna shaka.
Thank you दीदी, आप मेरी।
Asante dada. Leo umenifanya mimi nimekuwa na furaha, nimempata mama yangu.
अब मैं जाती हूँ कि हीरो से।
Haya, mimi naondoka ila sitaki mtu aniite mimi shujaa.
Thank you.
Akaambiwa asante. Njoo mwanangu. Tunakuja moja kwa moja kituo cha polisi kwa Shubana Khan.
हाँ भाई,
Anaambia ndio, nimesikia taarifa zako, umemwokoa mtu katika maji.
शाबाश।
Vizuri.
मैं तो कब से कह रही हूँ यार,
Na mara nyingi mimi huwa nakwambia.
After all तेरे जैसे मेरी team
Na unaona sasa leo ulichokifanya. Muda mwingi nakwambiaje, nikuunge katika timu yangu ya askari polisi tufanye kazi kwa pamoja. Hutaki, unang'ang'ana makazi yako tu NGO NGO.
ना वो आपके साथ
Anaambia mimi masuala ya gari ya kuwa na kazi ya askari polisi mimi sitaki bana. Mimi kazi yangu NGO tu inanitosha.
ऐसे भी matter करने की
Okay, tuachane kwanza na hayo madam. Kuna kazi nataka nikupatie, ni issue lakini sio issue sana, lakini tukishirikiana tunaiweza.
सो तो है।
Akaambia najua hilo.
वैसे
Okay. Hebu kataa niambie. Kwani issue huyo mwanamke mpaka anajitupia kwenye maji ilikuwa ni issue gani nzito hasa?
Always.
Akaambia nitakueleza kila kitu. Lakini kwanza kabla yote nikutumie picha huyu mtu alosababisha yote, alafu pia nitakwambia kila linaloendelea. Oh. Akaambia ni mapenzi tu na hala hakuna kingine. Ni kijana mmoja akamzalisha dada wa watu, kakaa naye miaka 4 bila ndoa. Alafu mwisho wa siku akamwacha kaenda kuoa mwanamke mwingine. Kaambia mtumie picha yake kwanza. Ikatuma picha chap. Alivyotumiwa picha akaiona. Haya, tuendelee upande wa pili. Leo ile kampuni ya Kavir ilipitisha gari lake hapa. Binti akakumbuka, hii kampuni ya Kavir si mama yangu alitoa order takriban miezi 3 kalipa na pesa hajaletewa huduma yake. Subiri.
Manu देख, लगेंगे ये तेरे पे।
Manu angalia. Manu hebu angalia ukivaa inakuaje?
रंग भी जो है
Rangi yake ni nzuri. Manu anaangalia posti, anaangalia video ya dada yake alipokuwa akiogelea kwenye maji kwenda kumsaidia mtu. Video imepostiwa mtandaoni, imekuwa maarufu kinyama.
क्या समझती है तेरे
Sasa nini dada yako anataka nimwambie nini ili nielewe?
किए बिना
Anafanya kitu gani lakini? Mama, Mbona kila saa unapenda tu kunilaumu mimi?
woman तो बोल दे ना।
Wewe naye akaba dada, umefanya kitu amazing.
उनके इतने अरमान हैं।
Yaani kweli dada yangu umefanya kitu gani hicho?
Spiderman.
Umezama kwenye maji, umekwenda kumwokoa mtu. Hakika wewe ni hatari. Hehehe. Mnacheka tu.
Teacher नहीं होगी ना।
Mama yenu unadhani kwamba anafurahia kitu kama hicho? Mama naye kashaanza tena balaa lingine hili. Nini? Tantana.
दिखने में कैसा है?
Unajua ni kiasi gani nilikuwa nasubiria kwa hamu? Siku mimi kutaka kunifurahisha uniambie umeleta mwanaume hapa.
Mama na wewe wanaume wanaume kila saa wanaume tu. Ah.
Mehndi नगर की शहनाई कौन?
Hizi siku mimi naona kabisa napakwa hina kwa ajili ya kuolewa. Alafu ghafla unaona mwanaume wanadhani itakuwaje?
Udaipur की उसके head office का ये
Wewe hata usio na mashaka yote mama. Hii nimepata nini? Kabe wewe.
क्या फायदा है?
Hii ni ya kwako wewe. Kama umepata sijui nafasi kazini kwako kupata kitu gani na kuhusu wewe. Mimi nachotaka na hapa katika nyumba, nataka amani na nataka heshima ipatikane.
मैं अपना mood
Majirani zangu unaona watoto wao wanaolewa tu, mimi nipo nipo tu, sijawahi kusherehekea harusi hata siku moja hapa nyumbani kwangu.
Mood हो।
Nyie mmekaa tu mnasherehekea tu, sasa sijui mnasherehekea nini. Mama naye.
नहीं sir.
Ambaye lakini usio na mashaka, hamna kinachoharibika, acha mimi nimweke sawa.
इजा का मूड कैसे?
Sasa binti anasema kumfurahisha mama yangu ili afurahi, najua. Ngoja. Haya. Tunarudi huku upande wa pili, ni katika kampuni kubwa ambayo inahusika na utengenezaji wa keki, mikate na mingineo kadha wa kadha, tunaita bakery. Bakery hii inasimamiwa au inaongozwa au iko chini ya CEO wanamuita Kavir.
इन्हीं के बारे में मैं बता रही थी।
Anasema unakumbuka baba nilikwambia kwamba bosi wangu anaitwa nani? Anaambiwa anaitwa Kaviri, ndio huyu hapo. Handsome boy Kavir.
अगर इनके अलावा
Ni bosi asiyekuwa na makuu kwa wafanyakazi pamoja na wateja pia. Ukimkuta ofisini mwenye binafsi unaenjoy.
गर्मी से इतना प्यार है।
Binti anasema hapa nyumbani, hapa kiwandani, hata pakiwa na joto kiasi gani, lakini ukiwapo wewe tunahisi ishara ya upendo.
Phone बज रहा है आपका कब से?
Simu yako inaita, anapiga nani?
रहे होंगे।
Sijajua, labda uende ukapokee uangalie anapiga nani. Inaita kweli mara kwa mara, kaambiwa okay, haina shaka.
लगता है बहुत लोग।
Inaonekana watu wako busy sana mpaka simu yangu ipokelewe. Watu wengine hata ni waajabu kweli. Yaani Halo?
Hello.
Bora halo?
I am sorry, लेकिन irritate तो
Oh, samahani. Lakini kwanza kabla ya yote, ulikuwa wapi usipokee simu muda wote? Eti tushapiga simu mpaka tumechoka.
बार कॉल करने के बाद
Huu ni mwezi wa 3 sasa.
बोलिए क्या?
Anasema shida.
काम छोड़िए, बताइए।
Sio shida, niambia kwanza unaitwa nani?
Kabir.
Naitwa Kabiri.
Kabir Shekhawat.
Kabir Shekhawat.
ओ B है उनका बस एक ही fund.
Oh, Kabir. Kwa hiyo ndo Kabiri eh? Wewe ndio unayotuma wafanyakazi wako waje wapokee oda za watu za kuletewa huduma za dukani, alafu mwisho wa siku hawaleti huduma takriban miezi 3, si ndio? Ndio unawafundisha. Kama unamaanisha nini?
ऐसे तो आप की बात करते हैं,
Sio unamaanisha nini? Naona kwani wewe hujui unazungumzia nini?
पहले आपकी बेकरी से बासी।
Kwanza zungumza na watu wako hapo ambao wanahusika na masuala ya usambazaji wa vitu vya bakery.
Nonsense.
Kwambia mbona ni ujinga unaongea?
बहुत strict quality control.
Miezi 3 mtu asilete huduma kwa sababu gani?
It's impossible.
Mbona mimi haiwezekani?
मैं झूठ बोल रही Distributors ने queen
Kwa hiyo mimi naongea uongo, si ndio? Sasa muulize msambazaji wako mkuu, supplier wako mkuu.
एक
Mama yangu alitoa pesa 15,000 akataka huduma. Takriban miezi 3 imepita mpaka leo kimya. Maana yake nini?
की बात कर रहे हैं आप?
Akaba unazungumza kuhusu nini kwanza? Nazungumza kuhusu nini?
के पास
Nazungumza kuhusu wewe. Hebu kwanza nikuulize swali. Kwanza unazungumza ukiwa wapi? Binti anasema niko karibu na hekalu. Kama na mimi niko karibu na hekalu.
110 store से
Sasa kama uko karibu na hekalu unadhani mimi nitazungumzaje uongo?
खरा सौदा है।
Akamba lakini ngoja kwanza.
ऐसा नाम रख के हमेशा ईमानदारी का महसूस होता।
Kwanza wewe binti unaitwa nani jina lako? Inaonekana unavyozungumza wote wakajikuta wanawasha dia kwa pamoja.
बनने की कोशिश बिल्कुल।
Kama huna sababu ya kutaka kuzungumza mengi na wala huna sababu ya kutaka kujifanya kwamba wewe unajua kila kitu.
15,000 रुपए हम
Kwanza kabla ya yote naomba rudisha 15,000 mama yangu kwanza, alafu tutakuja kuzungumza mengine baadaye.
करके
Kwanza mama yangu apate kwanza hela yake.
50 रुपए किस बात के?
Anasema unazungumza kuhusu rupia 15 za nini?
Cream roll खा लीजिएगा।
Kama ngoja nikuulize swali, unataka kula nini kwanza hapo?
ऐसे समझना कि हमारा पैसा refund.
Maana unapomuuliza mtu rupia 15 za kazi gani na kuuliza swali wewe unakula nini? Wakati binti anazungumza, mara ghafla aliupata ule mwanga wa jua. Wenye Wahindi wanasema acha roshni suba suba. Yaani mwanga mzuri wa jua asubuhi na mapema ndio huu hapa sasa mzee baba.